Tukalichunguza tukaona ni kweli, tukashirikiana na jeshi la polisi, tukabaini maeneo wanaofanyia hayo mafunzo. Tulifika pale na kutaka kufanya ukaguzi. Tulijiridhisha pasi na shaka kwamba watu hawa ni wavunja sheria za nchi. Makosa yao ni mengi. Moja, kufanya mkusanyiko kinyume cha sheria, kwa sababu kipindi hiki serikali na miongozo yake ya namna ya kukusanyika. Jambo la pili, kuendesha mafunzo ambayo hayana kibali chochote. Lakini jambo la tatu, kutumia jina la kampuni la Alliance kuwaita vijana kutoka mikoa mbalimbali kufika hapa Moshi kwa ahadi za uongo. Kwa hiyo kila mtu aliyoko katika ukumbi huu kaelezwa kwa mtindo tofauti namna ya kufika hapa. Unapigiwa simu, unaelezwa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa hakuna kijana wa Kilimanjaro hata mmoja. Hawa wote wanatoka Kigoma. Wanaotoka Kigoma wanyoshe mkono. Wanaotoka Geita wanyoshe mkono. Wanaotoka Shinyanga, Mwanza, Dodoma, Kagera, Tabora. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hawa wote wanatoka mikoani. Kwa hiyo wamekuja hapa, lakini wao wenyewe pia serikali tulipoingilia kati walikuwa wakaidi, kwa sababu bado walikuwa naamini kuna fursa. Kwa hiyo hata tulipowataka washirikiane na jeshi la polisi kuwabaini wale matapeli, walikuwa wenyewe wakipretend kwamba ni wanafunzi wa vyuo. Lakini tuliendelea kuwaelimisha, lakini wanaishi mazingira magumu, chumba kimoja watu wanne. Kwa hiyo tukasema swala hili litaleta uhalifu, litaleta uvunjifu wa sheria na amani na magonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaitana na serikali ya mitaa hapa, tumepeana majukumu ya kufanya. Lakini nisingependa kuingia huko. Nimshukuru Mheshimiwa Meya kwa kulileta jambo hili na kwa wakati, lakini vyombo vya ulinzi, kwa sababu wale watuhumiwa wote wamekamatwa, wako kwenye mikono ya kisheria.
Kila mmoja arudi kwao kama alivyokuja. Unanisikia? Wewe umetokea wapi bwana? Dodoma. Una wazazi? Wewe wapigie tu simu. Waambie huku jamani, imeshindikana, lile nililoletewa nimetapeliwa. Sawa? Mlikuwa mnatapeliwa. Mlijua hilo? Mlijua hilo kwamba mlikuwa mnatapeliwa? Saa hizi mmetambua kwamba mmetapeliwa? Mmejua hivyo? Mmefahamu? Da. Natapeliwa kirahisi kabisa jamani, nyinyi vijana wenye akili naona tena vijana wazima wenye nguvu. Poleni sana vijana. Unanisikia? Sasa wazazi wenu wanafahamu kwamba mmepata shida kama hizi huku. Mlishawaambia kwamba mmetapeliwa na wahuni. Hamjawaambia? Wewe hujawaambia kwamba umetapeliwa 900,000? Unaona aibu kuambia wazazi wako? Sawa. Jamani, wenye viti wa mitaa na watendaji wa mitaa wa serikali huko mitaani, haya ni mambo yanayotokea kwa kweli ambayo tunaweza tukayazuia sote kwa pamoja. Ninyi kule mlipo ni walinzi wa amani. Si mnafahamu? Mnafahamu kwamba ni walinzi wa amani. Sasa najua hawa vijana wengine watakuwa walikuwa wanaishi kwenye mitaa yenu pengine. Si ndio? Sasa saa nyingine tuanze ule utaratibu wetu wa zamani wa nyumba kumi. Si mnafahamu? Ilivyokuwa nyumba kumi, akiona mtu ambaye hafahamiki, kwanza alikuwa na kawaida ya kumhoji au kumpeleka taarifa polisi au kupeleka taarifa kwa uongozi wa juu zaidi. Mimi nadhani kwa Kilimanjaro DC tutarudi huko. Ni lazima hawa wazee, viongozi wa mitaa na viongozi wa vijiji huko, turudi kwenye misingi yetu ya nyuma huko. Tukiona wageni tuwahoji, tuwaulize, na tukipata mashaka twende zaidi mpaka polisi. Kwa hiyo hawa vijana ambao wamekuwepo kwenu, nashukuru kwamba angalau tumewaona. Sasa kuna wengine naambiwa wako huko mitaani. Sikia? Ndio. Hakuna utaratibu wa mtu kuomba kazi na kuambiwa atoe pesa kwanza. Mnaelewa? Huo utaratibu haupo kwenye nchi hii.
Kwa hiyo ninyi kwa ufupi ni kwamba mmetapeliwa, na mimi ninachotaka kuelekeza kwenu ninyi na wenzenu wote ambao wako mtaani, na mkitoka hapo mwende mwambie, rudini makwenu. Mnanisikia? Rudini makwenu, nyumbani mlikotokea.
Ya, naomba nichukue nafasi hii pia kutoa hii taarifa ambayo tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshaelekeza. Kuna kampuni inaitwa Alliance ambayo inadaiwa kwamba ikiwa imekuwa ikiwaandikia vijana kwamba kuna ajira, na baada ya kufika hapo inasemekana wako zaidi ya vijana 400 na kuendelea ambao wametapeliwa kwamba watapewa ajira. Jeshi la polisi baada ya kupata hiyo taarifa tayari tulishaanza msako mkali na watu 6 wamekamatwa wako ndani. Tunaendelea kumfuatilia huyo mmiliki wa hiyo kampuni ili tuweze kuona taratibu zingine za kisheria. Baada ya upelelezi kukamilika, basi hawa watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Lakini inasemekana hawa watu sasa hivi wameona sasa hivi wanabanwa katika mkoa wa Kilimanjaro. Sasa hivi wamekimbilia katika mikoa mingine, ikiwepo kwa mujibu wa taarifa wamekimbilia Singida, Mbeya na mikoa mingine. Kwa hiyo makamanda wenzangu ambao mpo kwenye mikoa mbalimbali, tutaendelea kupeana taarifa ya hili kundi ambalo linaanza kutapeli watu kwa mgongo wa kuwapatia watu ajira. Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu ameshatamka, siwezi kwenda kinyume na yeye. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kutekeleza yale ambayo ameelekezwa.